Endesha mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu masuala ya sheria na haki za binadamu. Tumesukumwa na hitaji la kuwajengea uwezo waandishi wa habari waweze kupata ABC za sheria na haki za binadamu, na malengo mapana ni kujenga waandishi wa habari kwenye tasnia ambao wanaweza wakawa na competence ya kutoa taarifa za matukio mbalimbali yanayohusu haki za binadamu na uwajibikaji. Sasa kwa ujumla tumegundua kwamba kuna gap, kwamba kuna kupelea kwa uripotiji wa matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu, na kwa sababu hiyo tukafikiri kwamba labda tunahitaji kufanya mazungumzo ama kufanya majadiliano ama semina, mafunzo kwa waandishi wa habari ili waweze kuchukua nafasi kuripoti matukio mbalimbali yanayohusu haki za binadamu. Lakini pia katika uripotiji tumegundua kwamba wakati mwingine kunakuwa kuna shida ya kutambua masuala yanayotakiwa kuripotiwa au kuzingatia ethics, na ndio maana pia tutafundisha waandishi masuala ya data journalism, lakini pia uandishi wa habari za kiuchunguzi. Kwa hiyo kwa ujumla lengo la semina hii ni kuwajengea uwezo waandishi ama ni kuwaandaa waandishi ili waweze kuchukua nafasi katika kuripoti matukio ya haki za binadamu, lakini pia wao wenyewe waibue masuala, kwa sababu hawategemei kuibua masuala tu, waripoti matukio yale ambayo tunapiga hatua kwamba jamani, taifa letu limefanya vizuri kwenye eneo fulani, tumewalinda watoto, au taifa letu jamani, tunahitaji kuweka nguvu kulinda haki za ajira, kwamba watu wananyanyasika, ama taifa letu kwa ujumla hali yetu ni nzuri, kwa hiyo tunahitaji kuboresha ama kuilinda hali tulionayo. Kwa hiyo hiyo ndio malengo ya mafunzo haya. Ukiangalia tafiti mbalimbali zinazotolewa kila mwisho wa mwaka, tafiti ya hivi karibuni ya ubalozi wa Marekani imeonyesha kwamba kuna maeneo mengi hatujafanya vizuri, hasa katika haki za kisiasa na kiraia, lakini pia hatujafanya vizuri kwenye kumlinda mtoto, ulinzi wa mtoto, kwa sababu kumekuwa na matukio mengi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hali si nzuri sana, tunahitaji kuboresha pale ambapo tulipo. Kuna maeneo tumefanya vizuri hususan kwenye eneo la elimu tumepiga hatua katika kuweka miundombinu ya elimu hususan madawati na uhamasishaji. Tunafanya vizuri pia katika maeneo mengine ya ulinzi wa rasilimali ambapo tunahitaji kuongeza nguvu, kwa sababu nia ipo na inaonekana. Tunahitaji kuongeza nguvu, kushauriana, lakini pia na kuwa na lugha moja ili tuweze kuona namna ambavyo tunalikwamua taifa letu.
Ukiangalia katika upande wa haki kuna makundi matatu ya haki ambayo tunasema ni kundi la kizazi cha kwanza ambayo inajumuisha haki za kiraia na haki za kisiasa. Kwa hiyo katika haki hizi tunafahamu, tunajua kwamba zinakuwa ni haki tofauti tofauti: haki ya utu, haki ya kuweza kupata habari, haki ya kuishi na zile haki nyingine zote ambazo kama zilivyoainishwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika haki ya upande wa pili tuna haki ambayo tunasema ni haki ya kizazi cha pili. Hii haki ya kizazi cha pili yenyewe pia inajumuisha masuala mengine yote ya haki za kiutamaduni na nyinginezo ambazo ziko pamoja na haki hizo, na zenyewe pia zinampa mtu uhuru wa kuweza kufanya mambo yake katika hali ambayo anaona inafaa, ni pamoja na kwamba ana haki ya kufanya kazi, haki ya kutoa maoni na haki nyingine kama hizo. Zenyewe pia tunasema zipo katika zimeainishwa pia katika tunasema zimeainishwa katika sheria mama ya nchi yetu ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika haki ya kizazi cha tatu ambao wanasema ni kama haki ya kizazi kipya au haki ya kizazi cha makundi maalum, inajumuisha na zile haki zote ambazo zinahusika na masuala ya wanawake, masuala ya watoto na masuala ya watu wenye ulemavu. Tunafahamu kwamba wanawake, watoto na watu wenye ulemavu ni watu ambao kidogo walikuwa wamesahaulika katika haki hizi msingi za kwanza ambazo ni haki ya kizazi cha kwanza na kizazi cha pili. Lakini haki hii ya kizazi cha tatu yenyewe pia inawatambua hawa watu kama ni watu muhimu katika maendeleo mazima ya taifa, katika kuleta maendeleo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.